Tunakuambia bado tuko hapa ndani ya Saffron Garden. Tumekuja leo hii kwa sababu ya siku ya kuhamasisha dhuluma za kijinsia, na tunakwambia tunapiga story na baadhi ya watu wengi sana ambao wamekuwa hapa, watuambie leo wamekuja kwa sababu gani na pia siku wameionaje. Mambo good.
Poa sana. Yes.
Waitwa nani?
Mi naitwa Ruth Anyango or Dolly. Yeah, which ndo brand yangu pia inaitwa Dolly the Seamstress.
Dolly?
The Seamstress.
Nimekuona leo hapa kwenye hii Saffron Garden, labda ulikuwa umekuja kufanya nini? Pia nimeona ulikuwa na wasichana wasichana hapa, labda ni shughuli gani imekuleta leo?
So mimi leo kwa hii event ya leo ya GBV, nilikuja kama partner wa kuvalisha, wa kuvisha hao wasichana hao warembo wenye walikuwa wakitembea kwa runway. So manguo walikuwa wanatembea nazo ni made by me. So hizo manguo zenye niulize tena ama nisiongee?
Nimeona hizo nguo, umesema ni nguo made by you. Ni kitu gani ambacho ilikuinspire? What inspired you labda ukasema let me even partner with Noni, we come up with such an event?
So what inspired me when Noni told me she has a runway, nilikubali kuvalisha wasichana, but me, what I do, my profession, I deal with upcycling. I'm a zero waste seamstress, which means senye nakata nguo, nakata na make sure hakuna waste mingi yenye natoka, na pia na upcycle manguo to reduce textiles zenye zinaenda kwa landfill. Na pia while I'm repurposing hizi manguo, tunasema recycling or upcycling for manguo na reduce resource extraction. So kwa hii nguo instead ya kuitupa or instead ya kununua nguo ingine, tutafanyaje? Tutatumia what we already have.
So kama kuna nguo ambao yani wewe hakuna upotezi nguo.
Hakuna kupoteza nguo. Sasa tunasema hakuna kununua manguo mingi, tunaenda slow fashion. So mimi ni advocate wa slow fashion and sustainable fashion.
Ukiona wasee wana waste waste nguo ovyo ovyo unasikia vibaya.
Sisikii vizuri. Sasa sana sana kuvaa manguo mingi na kuproduce manguo mingi, like kuown manguo mingi na kuproduce manguo mingi, na advocate for watu kustop hiyo. Kwa nini? Kwa sababu manguo zetu materials mingi zinatengenezwa, kuna zenye zinatengenezwa from mti which is viscose, kuna zenye zinatengenezwa na cotton na kuna zenye zinatengenezwa na oil tunaita fossil fuel, na kuna zenye zinatengenezwa na hemp, like kuna materials mingi different types. But ukiangalia kama cotton, if we overproduce cotton, umejua ndio tupate cotton tunakata miti, tunakata forest ndio tutengeneze, ndio tupande miti. So if we reduce on producing more raw materials, tutumie what we already have, hiyo at least tuta reduce farms za cotton. Alafu another thing ni oil. Manguo mingi sahii hatuna 100% organic nini, ni very few 100% organic materials. So what I do, if I'm not using the organic materials, ama hata hizi organic materials zenye natumia, I use what we already have. 'Cause kama hii trouser, instead ya kuitupa, hii inaweza tengeneza manguo za watoto wengine. Na hii trouser yangu sijui kama hii ilikuwa bed sheet. Kuna watu wenye wako na hizi bed sheets kwa nyumba za watu, wakiona watasema bed sheet
Kama na hebu tuonyeshe hii nini?
inafanana na bed sheet ya mtu.
Mtu anasema hii bedsheet ni ile yangu.
Niko na bed sheet kama hii ilikuwa bed sheet. Alafu kuna, umejua saa zingine tunapiga pasi kwa kitanda. So kuna mahali ilichomeka kidogo. Nikasema instead ya kuitupa hii part kidogo, wacha nitengeneze trouser. Kuna top pia nimetengeneza, niko na mtoto nilimtengenezea dress with the same material. So instead ya kutupa, kuwaste, we repurpose.
Napenda na imetoka vizuri sana. Napenda mimi. Niko na bedsheet fulani imeraruka, nafikiria kuitengeza kitrouser trouser fulani.
Ama ta top kama wasichana uliona wenye wanatembea kwa runway. Also it had a story. First of all, watu wengi, wakazi wengi, sijui kama unajua fast fashion. Fast fashion ni hizi brands zenye zinatengeneza manguo sana, na umejua wakazi wao most of them ni wanawake na wanadhulumiwa. Ukiangalia countries kama Bangladesh, hapa Kenya sijaona sana, but watu wanatengeneza garment workers wenye wanashona hizi manguo ni wanawake na wanapitia GBV, gender based violence makazini. Saa zingine inafaa utengeneze like 100 pieces of clothes in maybe a week. Uko na period saa zingine, like kuna there's a lot that goes on from hizi kutengeneza manguo. Kama utaona utaenda kununua nguo unaambiwa 1000. Ushaijiuliza mbona hii nguo ni cheap, ilitengenezwa aje? First of all material na mwenye alishona alilipwa pesa ngapi? So that's why collection yangu I did not do it alone. I did it with Elimu Resource students wenye wako wanaitwa wako na artisan maker space. So nilifanya na hao first of all kuwafundisha how to price their work, kuwafundisha how to upcycle, how to use what they already have kutengeneza nguo, so wasikae tu nyumbani wanategemea wapate pesa mingi waende wakanunue material. So they can buy from mtumba, they can use their clothes, watengeneze nguo nzuri. Uliona manguo zilikuwa kwa runway, very beautiful, and they are used clothes. Hizo manguo zenye zilikuwa kwa runway, some of them tunakwanga na kitu inaitwa swap. Kama kuna nguo nyumbani, instead ya kutupa, tunakwanga na event inaitwa swap your clothes. So ukikuja kuna manguo watu wana exchange, but normally kwa swap mingi sana manguo hubaki. So for our swap, manguo zimebaki, that is what I use. Na pia watu wakidonate. Na hapa Saffron Garden kuna mahali if you are not using your clothes unakuja kudrop hapa. So instead ya kuzijaza jaza upeleke children's home, you can bring them here. I can repurpose them. Nguo zenye zingine hauwezi vaa, I can repurpose them ndio tupeleke hata children's home kama ni nguo nzuri. Si uliona kama uliona hizo manguo hapo kwa runway hizo, ukiona before na after hautaamini. So we are giving life to clothes just as the girls were giving themselves another life.
It's a good idea. Na pia umesikia hapa unaweza kuja hapa Saffron kama kuna hizo nguo kuliko uzitupe, kuna watu wanazichoma, unaona
Kuchoma pia inaharibu mazingira.
ni opportunity kwa unaweza zileta hapa, ama hata unitafute mimi baadaye sasa nitakapo naweza kuletea pia. Na idea nzuri sana na nimependa. Kitu gani kimekufurahisha na leo siku hii ya leo?
Kitu imenifurahisha sana ni niliona watu walifurahia sana leo, na pia the fact that hao wasichana walijitoa kutembea kuiongelea ndio GBV, gender based violence, isikuwe kitu ya kuficha. Watu wengi hupitia hii, it's not only rape. By the way, gender based violence is not only rape. Watu wengi wakisikia GBV ni rape inakuja kwa akili yao. Just as I told you, kuna garment workers wenye wanapitia hiyo, si ati wanarepiwa ama like kuna vitu, kuna kunyanyaswa zingine, kuna pia kwa manyumba. Na as you said, what I'm doing, tuna save the environment. Na kama environment iko, whatever the effect the environment inafanya, kuna hata na hizo vita nyumbani. If we have food, tuko na nini nzuri inaitwaje, tuko na mazingira masafi, kuna venye tunaweza reduce hiyo gender based hizo manini, hizo vita nyumbani. I can remember there was a day nilienda seminar na kuna huyu mama alisema they had a project ya mbuzi, na hiyo mahali ni Tana River. Walienda and the women there, kuna mama mwenye alipewa mbuzi ya kukuza, kwa umejua hapo kuna weather ina change, saa zingine kuna mvua, saa zingine hakuna mvua, but mbuzi can last, ina si kama ng'ombe ukiwa na ukame na kufa. So waliwapelekea mbuzi na hizi mbuzi zikazaana. Huyu mama alikuwa anapitia hiyo dhuluma nyumbani, but now that they have money, their house is at least wako na hiyo peace. Unaona hiyo shida ilishuka. Ilishuka. So tukikeep our environment safe, healthy, pia tutapata mavuno nzuri.
So wase wanaweza kureach vipi?
Mimi mnaweza nipata kuna Instagram Eco Fashion Week Africa, Eco Fashion Week Kenya. Hapo tuna educate about environment, kwenye environment na mazingira, na tunafunza watu how they can love their clothes, tunafunza watu how they can repurpose manguo zao pia, na what to buy, like what you can do as an individual, unawezaje saidia mazingira.
Kuna training.
Kuna training si hufanya kwa schools. Kama hiyo elimu resource, we had a training. Sahi ukienda huku ukiona what the girls are doing, they're making bags out of already existing fabrics. Kuna trainings tumefanya kwa mashule, just teaching these kids how to love their clothes. Sasa hakuna kutupa tupa. Mtu akipewa nguo, akipasiwa nguo down, ana appreciate because anajua pia ana save the environment. Yeah.
Wow, that's so nice bana. Na hongera sana pia kwa kukama up na hii idea ukasema let me support pia, let me sponsor this amazing event bana. So tunakupa maua na hongera sana na tunakupa kila la heri. I guess wase wanaweza kureach, nitaandika handle zako hapo in case mtu anataka pia kuna training pia wanataka kudonate nguo zako, usizitupe usizichome, si ndio?
Kutoka kwa partner.
Ukitaka kwa partner pia Unamfollow alafu bana, dunia iwe nzuri, dunia iwe safi na tuzidi kwa nini. So thank you so much.
Thank you.